Tuko hapa kuhimiza afisi ya DPP na kuwashukuru sana kwa hatua ambayo wamechukua. It is a bold statement they have taken to take these leaders for prosecution. It is not easy. We want to encourage the president that this decision that he has made, hatua ambayo amechukua ya kuweza kufikisha viongozi mahakamani licha ya kwamba wanatoka katika vyama vyake na muungano wake, ni swala ambalo tunashukuru.
Mheshimiwa Rais, yeye wakati alitangaza anatafuta uongozi wa kuwa rais wa Kenya hapa, jambo la kwanza yenye aliweka mbele ama alitilia mkato ilikuwa ni kupigania ufisadi, na yeye aliweka hiyo kama lengo lake kuu kuhakikisha kwamba atapunguza hii vita ya ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Sasa yeye ana mtihani kubwa sana ya kuhakikisha kwamba ufisadi imepungua.
Kwanza tunataka tushukuru kwa maana serikali inapambana na ufisadi, na hilo ndio jambo kila Mkenya anataka.
Kama serikali imeona inachunguza mtu haswa mheshimiwa wetu Dan Wanyama na ipatikana ako na makosa, sheria ndio itafanya kazi, sio propaganda za watu, sio ati kelele za watu, hapana.
Kwa kupongeza afisi ya mkurugenzi mkuu wa idara ama ODPP kwa ile hatua ambayo amechukua.
Lakini sisi kama wakaaji wa Webuye Magharibi tumekadhabishwa na yale mambo ambayo yanaendelea juu ya mbunge wetu Mheshimiwa Dan Wanyama kuhusu maneno ya ofisi ya DPP. Ilisemekana ya kwamba yeye amewekwa kwa orodha ya ODPP juu ya ufisadi ambayo siyo ya ukweli, na tunataka tukanushe hayo. Hajahusika na ufisadi wowote. Kwa hivyo wapinzani wake wasio wanamwekelea maneno yenye haistahili. Tunataka tukemee hiyo na tuseme ya kwamba sisi tuko na mheshimiwa, tunamuunga mkono, anatufanyia kazi nzuri.
Alikuwa majina 19, na kwa hiyo majina 19 mwendesha mashtaka alipofikishia ODPP, ODPP alikakua akakakua na akaona ya kwamba majina 10 yamepatikana bila hatia na yakaondolewa. Kwa hiyo majina iliyoyaondolewa, jina letu la Mheshimiwa Dan Wanyama alikuwemo ya kwamba yeye hana kosa lolote wala yeye si mfisadi, tunamjua yeye ni mcha Mungu.
Wale ambao mnaongea na propaganda yenye hamjajua ukweli wa mambo, na EICC vile imetoa hiyo majina yote, wamekagua kaona mbunge wetu hana ufisadi wowote. Na sisi tangu tu Dan aanze kuwa mbunge katika Webuye West hii hatujai msikia kwa tatizo lolote hii Webuye West. Wale mnaoongea, tafuta tu kura, msikuje na propaganda ndio utafute kura. Kura ndio sisi wana kura ndio tutakupea kura, lakini ukikuja na propaganda na je wewe ukikalia hicho kiti.
It is not easy. We want to encourage the president that this decision that he has made, hatua ambayo amechukua ya kuweza kufikisha viongozi mahakamani licha ya kwamba wanatoka katika vyama vyake na muungano wake, ni swala ambalo tunashukuru na tunaweza kumuunga mkono. Tunaomba kwamba siasa ya ufisadi isiwekwe siasa, kupigana na ufisadi isiwekwe hata tonge la siasa. Na tunaomba ofisi ya DPP kwamba mjumbe wetu wa hapa Webuye ambaye amehusishwa na masuala ya ufisadi aweze kufikishwa mahakamani ili tuweze kupata haki.
Mimi pia nataka kuambia Mheshimiwa Rais hivi ya kwamba wale wabunge ambao ni wabunge wa chama yake asiwachukulie tu kwa sababu ni marafiki zake ati atafanya hivi hivi alafu hiyo kesi iende labda iende chini ya maji. Sisi tunataka atuonyeshe uongozi mzuri ya kwamba huyo sio rafiki yake ambaye amepatikana na na kashfa ya ufisadi, asimchukulie kama rafiki yake, amchukulie kama Wakenya wengine ambao wanaweza patikana na hii mambo ya ufisadi. So mimi ombi langu kubwa ni kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba huyu mbunge wa Webuye West Dan Wanyama tunajua ni rafiki yake mkubwa sana. Sisi tunataka tuone funzo kubwa.
Sisi tulipewa jukumu hiyo Article 1 ya kwenda kupiga kura na kuchagua mjumbe kutuwakilisha sisi. Na iwapo mjumbe anafika bungeni ana violate the sovereign power of the people, sisi wananchi tuko na haki ya kwenda kumrecall, kumnyang'anya the sovereignty ambayo tumempatia. Na hiyo ni kupitia masuala ambayo mnasikia sasa hivi ya ufisadi ambayo amemlink mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama. Na kwa hivyo mimi langu sasa hivi ni kuomba hivi, mahali popote Mheshimiwa Dan Wanyama penye huko, masuala haya yamekuangazia, na wewe kama kiongozi ni lazima sasa uje peupe kiparuanja uelezee wananchi, je, haya masuala ni kweli ama si kweli?